Haleluya kanisa, Bwana asifiwe. Ambia mwenzako umesalimiwa na Angel Prophet Samuel the Second. Mwambie hivyo, umesalimiwa na Angel Prophet Samuel the Second. Amen. Kuna wengine nasikia wanataka kusema kwa Kiswahili pia unaweza tumia. Mwambie umesalimiwa na malaika nabii Samueli wa pili. Mwambie awache kustuka kile ambacho ameona. Hii ni baraka ambayo inaenda kuingia kwa maisha yako. Mwambie kuna baraka inaenda kuingia kwa maisha yako. Wale pia ambao wako kwa mitandao najua wanashangaa ni nani huyu. Asante sana kwa wewe ambao umebahatika kutazama mahubiri hii ama neno hili la Mungu ambalo Mungu ameliweka ndani yangu. Mimi ni malaika nabii Samuel wa pili na nimetumwa ulimwenguni kubariki watakao amini neno lake Mungu ambalo Mungu ameweka ndani yangu. Sijakuja hapa kuhubiri. Najua wengine wanadhani ni kuhubiri. Mimi sijakuja kuhubiri. Nimekuja kuleta ujumbe kwa maisha yako wewe ambao utakao amini neno ambalo limewekwa ndani yangu na Mungu, ambapo nimetumwa ulimwenguni kutangazia watu baraka, kuondoa watu katika ile maisha ya umasikini ambao wamekuwa wakihangaika. Wengine wako katika biashara, mtu amefanya kazi biashara miaka nenda miaka rudi, lakini hapati matokeo. Hiyo ni roho ya umasikini iko ndani yako, na ndio nimeambiwa nikuje niondoe kupitia tu kukunenea. Ukishaamini upate kupokea, ukikataa uendelee na umasikini wako.
Yes.
Mamlaka nimepewa. Mungu alininenea akaniambia, ninataka tu uwanenee kwamba maisha yao ibadilike.
Yes.
Amen. Na wakuamini, Mungu akaniambia atakaye kuamini, Angel Prophet Samuel the Second, atakaye kuamini na kuamini neno ambalo nimeweka ndani yako atakombolewa.
Amina.
Sitachoka kukuambia kwamba mara ya kwanza kutumwa katika hii mission ni muda kidogo imeenda, tuliletana juu kidogo, tukakutana na Mungu.
Yes.
Nikamuuliza Mungu, itakuwaje naenda kuhubiria watu na pengine mimi sionekane nikiwa mtu mwenye amebarikiwa? Na ikafika kiwango Mungu akaamua kunibariki mimi mwenyewe.
Yes.
Mimi ninayekuhubiria hapa, kitu yenye mtu atamani duniani, kama ni gari, mimi Mungu alishanipea.
Yes. Yes.
Kama ni nyumba, hata kabla wakati nilipewa ujumbe huu wa kubariki watu, nilikuwa naishi tu maisha ya kawaida.
Yes.
Nilipomwambia hii injili inahitaji niwe nimebarikiwa, pia akanipea nyumba ya kifahari zaidi ambayo hata wengine wenu ambao wako kanisani wanaijua. Nilikuwa mtu wa kawaida kama wewe mwenye kwa hapo, hata mwenye unatazama, pengine hata huko juu niliko, lakini sasa hivi naishi nyumba nzuri ya kifahari, pengine hata inashinda ya mbunge wa kwako ama gavana.
Yes.
Sio maajabu. Ukiingia ndani ni nyumba ambayo utafurahia, kwa sababu ningehubirije injili ya baraka na mimi mwenyewe sijakubarikiwa?
Yes.
Na Mungu akaniambia, sijakubariki ili ustarehe, sijakupatia hii yote ili wewe ufurahie tu, ujienjoy kwa nyumba yako nzuri ama kwa gari yako ambayo nimekubariki nayo, lakini nimekupatia hii ili iwe ushuhuda na ili iwe kwamba watakaotazama wataona unaponena baraka kwamba baraka hizo ziko ndani yako nimeziweka. Bwana asifiwe.
Amen.
Ninakushukuru Mungu wangu kwa sababu ya kunituma na kunionyesha kwa matendo.
Yes.
Amen.
Amen.
Nilipowaambia Mungu anafanya ndani yangu kazi isiyo ya kawaida, mnakumbuka mwaka huu kianza, kuna jambo lilikuwa kwa maisha yangu ambalo lilikuwa linagharimu mamilioni. Watu wengine ambao hawakuwa wanajua haswa mimi ni nani, kwa sababu hawakuwa wanajua kwamba niko na malaika ndani yangu. Wengine walitoroka katika maisha yangu wakajaribu kuondoka, lakini kubali ama ukatae, gharama ambayo ilikuwa ya kama ilikuwa inaelekea 3 milioni ililipwa na mtu mmoja, one person, mkashuhudia na mkaiona.
Yes. Yes. Yes.
Huyo ndio Mungu ambaye ninaongelea.
Oh, yes.
Na kulikuwa wakati huu ambao uchumi wa Kenya uko chini sana, uchumi wa Kenya umekuwa ukisumbua watu sana, lakini mimi Mungu akawaonyesha nini ambao mlikuwa ndani ya madhabahu ili mjue nguvu ambazo Mungu ameweka ndani yangu.
Yes. Yes.
Kwa hivyo wewe ambao uko pale nyumbani na umepatana na video hii, Aidha uko wapi, aidha uko Kenya, aidha uko Tanzania, aidha uko Uganda, aidha uko Burundi, aidha uko Amerika, aidha uko US, mahali popote penye ulipo, amini neno la Mungu ambalo ameweka ndani yangu la kukubariki wewe, la kutangazia maisha yako baraka.
Yes. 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 Yes, Mungu anaweza.
Mungu amenipa uwezo kufunga mapepo kupitia kamba hii ambayo wengine wanaulizana kamba hii ni ya nini, nitawaelezea. Kamba hii ambayo unaona ni ya gold,
Yes.
unaiona ni kamba ya dhamana. Hii kamba sio urembo, unaweza dhania ukiniona hivi udhania ni urembo. Hii ni kamba ya kufunga mapepo za umasikini zenye zimekuwa zikifuata maisha yako. Na nitakapoomba ombi nitaifunga kwa mara tatu. Kwa hiyo mara tatu ambayo nitaifunga, kubali ama ukatae, wewe ambao utakuwa umekubali kuungana na madhabahu hii, kwa sababu lazima ukubali kuconnect. Unajua kuna watu wa kuamini, kubaliana na mtumishi wa Mungu Angel Prophet Samuel the Second, nimeamini kwamba ametumwa na Mungu.
Yes.
Ukiamini tu, Mungu aliniambia atakayeamini huyo ndio nitainua.
Oh yes.
Wale wa kukataa waone tu, wewe tu ni kukuja umekuja na ujumbe wako, ni sawa tu, wachana na wao.
Yes.
Ukitazama utaniona kuna malaika, utawaona begani zangu, ama kuna malaika unamuona, huyo ni malaika tu mmoja unayemuona.
Yes.
Wengine watasema wanaona vichwa tatu, yangu na malaika wawili, ni malaika mmoja tu.
Yes.
Huyu malaika ni malaika Mikaeli, hajawahi shindwa na mapepo yeyote, na huyo malaika ndiye ako ndani yangu.
Yes. Yes.
Na mara hii, this time round, ametumwa kupambana na mapepo za umasikini. Wewe utakayeamini, waliokuwa wakisema kwamba kwa waganga ndio kuna ati sijui Illuminati, sijui ndio kuna baraka.
Yes. Yes. Yes.
Sasa tunataka kuprofia watu. Mungu mwenyewe amekasirika kwa mbinguni na amesema, sasa ninataka ubariki watu wangu ili watu wajue kwamba mali na dhahabu ni mali zangu, kwa sababu maandiko inasema vizuri katika Biblia takatifu kwamba fedha na dhahabu ni mali za Mungu.
Yes.
Amen.
Amen.
Wewe ambao unasemaga kwamba mtu akibarikiwa sijui aliingia wapi, wewe unakosea. Fedha na dhahabu kulingana na Biblia ni mali za Mungu na zimeandikwa.
Amen.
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 Kwa hivyo wewe mwenye umekuwa ukitarajia baraka, baraka yako ni mimi nimeibeba. Sitakupea kibarua mzito. Kibarua ambayo nitakupea ni kwamba uamini na ukubali kuungana na hii madhabahu.
Yes. Utapokea.
Wakati wa kutoa dhabihu yako, kwa sababu hapa kuna bagi ambayo utaiona wenye wako kanisani mimi wanaiona, wacha hata wale wako kwa mitandao pia waione, kama wale wanaotutazama katika TV zao waione.
Yes.
Hii bagi wanaoleta zaka zao, nina prefer waweke kwa hii bagi. Kwa sababu gani ni watake waweke kwa hii bagi zaka zao wakati wanapoungana na madhabahu hii?
Yes. Yes.
Kwa sababu hii bagi ukiangalia kuna kamba ambayo inafanana na hii hapa.
Oh yes.
Amen.
Amen.
Hiyo kamba inamaanisha unapoweka dhabihu yako hapa, hata wale watakaotuma na simu, kuna wengine wananiambia, hata wakati nimeanza kutokelezea nje kuhubiri injili hii ya baraka, kuna wengine wananiambia hatuna kwa cash, lakini tuko nazo kwa simu yangu. Hata pengine kuna mwenye kwa nyumbani anasema hivyo, na nitapeana namba ya simu. Hata video hii katika kama ya last time katika, kabla sijapeana namba ya simu, nitakupea namba ya simu ambayo kama unataka kutoa madhabahu yako useme ninataka kushikana na hii madhabahu na niamini neno lako ambalo Mungu amekupea na nimeamini kwamba umetumwa kwa ajili yangu. Utakayeamini, nataka sana simu ambayo inatumiwa pesa ikuwe pia ndani ya hii bag, ili ile madhabahu ambayo utakuwa umekubali kwamba unataka ivunjwe kwa maisha yako, ikiungana ikishikana na hii madhabahu ya hema la maombi ama ya mtumishi wa Mungu Angel Prophet Samuel the Second, nitakapofunga hii kamba, madhabahu yako ikiwa ndani ya huu mfuko ambao uko na kamba exactly kama ambao nimefunga, kubali ama ukatae, nitakuwa nimefunga mapepo za umasikini kwako wewe na kwa watoto wako, yaani ni kumaanisha mpaka generation zako, mapepo za umasikini zitakuwa zimefungwa completely.
Yes.
Na umesikia nimesema nitaifunga kwa mara ngapi?
Mara tatu.
Mara tatu. Mara tatu ina maana nimeifunga kwa anga tatu. Sasa mtu mwenye anaweza pata bahati mbaya mwenye atakuja kufungua hii kamba. Hii kamba ukiifungua, ukipatana nayo siku moja, upate imefungwa mara tatu, alafu uone ni ile kamba ya Angel Prophet Samuel the Second. Ukipata kwanza ni ya gold ni shuku sana, kwa sababu kuna uwezekano. Unajua watu wanaweza enda pengine wachukue kitu ama waende kwa mtumishi maybe wadhania wameangukia tu vitu tu smart, waende wafungue ama watoto wao wafungue. Ile umasikini yote ilikuwa imebebwa na hii kamba, ambayo hii kamba ni madhabahu Na ni madhabahu ambayo ujumbe huu umetoka kwa Mungu.
Yes.
Ukiniona venye niko hivi utajua kwamba kuna nguvu za malaika ziko ndani yangu. Kwa hivyo usicheze. Kama niliamua nizifunge kupitia hii kamba, ninafuata mamlaka ya aliyenituma. Amen.
Amen.
Ninafuata mamlaka ya aliyenituma. Yesu Kristo akaponya mwanadamu mmoja kutumia matope.
Yes.
Sio kwamba matope ukirokota siku zote ni dawa, lakini akaambiwa tumia hiyo matope, ikapakwa macho, macho yake ikapona. Mimi niliambiwa tumia hii kamba, funga mapepo.
Yes. Yes.
Atakayeamini na kubali kuungana na madhabahu yako, mpe nafasi, funga mapepo zenye zitakuwa zimemfuata yeye pamoja na uzao wake, zimalizie hapo na shughuli za hiyo mapepo zitakuwa zimeisha.
Yes. Yes.
Atakayefungua hii kamba yeye atakuwa na nuksi. Ukifungua kwa mara ya kwanza, ya pili, ukifika ya tatu, pepo zote hata kama zitakuwa za watu 1000 ama watu 3000 zitakuwa zimefungwa hapa, zitafuata yule atakayefungua hii kamba. Kwa hivyo hii kamba pia naiweka kwa umakinifu sana. Mahali penye ninaiweka ni mahali penye naifungia kwa nguvu sana, kwa sababu ni hatari kwa watu wengine ambao kwamba hawaamini Mungu, ama pengine mtu anadhania tu kucheza cheza na vitu vya watu bila kujua ni nini anafungua. Utapata mapepo za umaskini zimekufuata wewe na uzao wako, na hizo mapepo zitakuwa mingi, hazitarudia yule mwenye zilikuwa zimetoka kwake, hazitamrudia. Kwa hivyo wewe ambao umesema nitaungana na wewe mtumishi wa Mungu, malaika nabii Samueli wa pili, nimekubali kushikana na madhabahu yako na kuamini kwamba umetumwa kwangu, wewe ndio ninataka. Kwa wale ambao wako nyumbani, nitapeana namba ya simu kabla sijaenda sana, kwa sababu wakati huo mwingine ilikatika kabla sijapeana.
Amen.
Kwa watakaotaka kuungana na madhabahu hii, kwa sababu ndio ukuwe connected na madhabahu hii, maybe ukitoa dhabihu yako inaweza kuwa vyema zaidi.
Yes. Yes.
Ili unaposema hii ni ya kufunga mapepo zote ambazo zilikuwa zinaniandama za umaskini, hata kama umeajiriwa na unapataka uone matokeo, unaona ni kama uko na shida, fanya madhabahu lako.
Yes.
Namba yangu ya simu ni 0728 016 700. 0728 016 700. Nimeipeana mapema ili watakaotaka kutoa dhabihu yao wasiseme hawakupewa nafasi. Amen.
Amen.
Wewe naye mwenye uko kanisani utatoa kwa bagi hii ambayo imefungwa na kamba hii. Hii kamba nitakapoomba ndivyo nitafunga zile mapepo.
Amen.
Na hii injili naienda kuieneza dunia mzima, sio Kenya peke yake. Nakubali ama ukatae, kama mimi Mungu alinitumia na akanibadilishia maisha nikiwa mtu wa kawaida kama wewe, hata pengine nilikuwa chini kukuliko. Na sasa hivi ati ninaitwa category millionaire ama tajiri. Hakika hata wewe aliyenituma niko sure kama alinibadilishia maisha akaniambia vile nitafanya na maisha yangu ikabadilika. Mimi nilikuwa mwanabiashara, na nilipogundua kwamba sitawahi weza kufaulu kwa hii maisha, nikaamua kukaa venye Mungu anataka. Mungu akininenea kitu nafuata. Unajua watu wanaulizaga Mungu ananeneaga mtu namna gani? Na watu kama hao ndio unapataka wengine hata ukisikia ujumbe kama bado unabeba kiurahisi. Yule mzee akawanenea, mzee Nuhu akawaambia, mimi Mungu ameninenea kwamba tujenge safina kwa sababu very soon kuna mvua itanyesha ambayo haijawahi nyesha tena duniani. Wakaanza kuulizana, aliongea na Mungu aje? Huyu mzee naye acha kutuchezea. Wengine wakaamini, wakaanza kujenga naye, lakini miaka ilipoenda kidogo wakaona huyu mzee anatuchezea akili, wakawacha wakaenda.
Yes.
Kubali ama ukatae, baada ya miaka kadhaa safina ikamalizika na miaka ikakuwa imesonga.
Yes.
Waliokuwa wamebaki tu katika ile kategoria ya kujenga ile safina ni familia ya Nuhu peke yao.
Yes.
Yaani ni Nuhu na watu wengine kadhaa tu ambao walikuwa wa karibu sana na yeye. Watu wengine wote dunia mzima, imagine dunia yenye inatoshana, lakini walikuwa wamekwama na wameona ni kama ni mambo ya sarakasi.
Yes.
Hivyo ndivyo Mungu anafanya kazi. Hebu imagine umasikini umekusukuma hiyo miaka yote, alafu Mungu ametuma angel prophet Samuel the second akunenee na bado ukatae. Yaani uendelee kuhangaika na uhangaishe mpaka uzao wako. Kama ni mimi wewe ningekuwa nimeshaamini. Nitakuja mpaka penye huko, ninakuja mpaka penye huko, lakini video hii ikikufikia, ujue ujumbe huu ni wako. Hii sio video ya sarakasi, hii ni video ya kukubariki wewe mwenye utapata na neno hili, ubadilishiwe maisha, uone wewe pamoja na uzao wako. Kama Mungu alibadilishia mtumishi wake malaika nabii na nikawa tofauti kabisa, hata wewe atakubadilishia.
Amen.
Amen. Kwa sababu saa hizi ninaongea nawe nimekuambia mimi sio wa kawaida.
Amen.
Hata ukisikia nimekuambia toa dhabihu yako, Sikwambii kwa sababu sina kitu ya kukula, lakini nakwambia ili madhabahu hii ikuonyeshe kwa vitendo kwamba umekubali kwamba ikuwe madhabahu yako.
Amen. Amen.
Pigia Mungu makofi mazuri wewe uliye kanisani, na hata wewe mwenye uko nyumbani pia unaweza pigia Mungu makofi kuonyesha kwamba tuko pamoja.
Amen. Yes.
Amen.
Amen.
Mzee ambaye aliambiliwa ahadi kubwa sana hapa duniani na ikakaa sana, alikuwa anaitwa Ibrahimu. Promise alipewa, lakini ilikaa sana, akaona ni kama hata haitawezekana. Mpaka Mungu akawa anamkumbusha, anamwambia hebu toka nje, unaona nyota venye ziko, hebu zihesabu. Akihesabu anashindwa. Hebu angalia, akamwambia unajua mchanga wa mto, unaweza kuhesabu? Hapana. Akamwambia one day wewe ndio sasa unaonekana hauna mtoto, lakini nimekupromise one day uzao wako ndio utakuwa umejaa duniani, hata hautaweza kuhesabu.
Yes. Yes.
Kubali ama ukatae, venye tunaongea na wewe, hata saizi wewe mwenye uko hapo, hata mwenye uko nyumbani, waliokuwa wakichekelea mzee Ibrahimu na kuona yeye ni wa kawaida, sasa hivi venye tunaongea, wewe ni uzao wa Ibrahimu.
Yes. Yes. Amen.
Siku kama zimeenda sana, kulipita tu vijana, yeye akawakaribisha
Yes.
akiwa tuna upendo bila kujua ni kina nani anakaribisha. Kama vile pengine utanikaribisha kwa maisha yako, useme nimekubaliana na malaika huyu, nimekubaliana na malaika nabii Samuel wa pili kwamba neno hili ni mimi ameletea, neno hili ni la kunikomboa. Wewe utakaoamini, wewe ndio utakombolewa. Alipowakaribisha akawachinjia ng'ombe, wakakula wakakunywa. Na mimi nashangaa na wanadamu. Imagine akawachinjia ng'ombe mzuri. Kwanza alichagua ule mchanga mzuri na amenona vizuri, akawachomea na wakakula na chapati, na akawakaragia wakakula vizuri, type ya nyama ambayo walipenda.
Yes.
Na walipokula wakafurahia sana. Walipofurahia sana, bila mzee kujua ni kina nani, wakamwachia maneno, wakamwambia, mzee, tumefurahi sana kwa makaribisho yako
Yes.
na venye umetufanyia tumefurahia, na tunataka tukubariki. Tunataka tukuachie neno moja kwamba siku kama hii leo tutakaporudi hapa nitapata umebarikiwa na mtoto.
Yes.
Bibi ya yule mzee Ibrahim akiwa jikoni, kwa sababu alikuwa na imani kidogo kama wengine wenye wako hapa hata kwa mitandao na wengine wako kanisani maybe, na hata pengine wenye nitatembelea, kuamini neno la Mungu kwamba limeingia ndani ya mtumishi wake na kumtuma. Mimi nakwambia malaika yuko ndani yangu na nimetumwa tu nikuje nikubariki, na hauna kazi nyingi, kuamini tu neno ambalo Mungu ameweka ndani yangu, kuamini tu hilo neno la baraka na kusema ni yangu hii, hii this time round ni yangu.
Yes. Yes.
Na kama mimi mwenyewe nilitembelea na kanibadilishia maisha, wenye wananijua wakiwahi tazama hii video watakushuhudia, wakwambie ni ukweli. Hata kuna wengine kanisani wananijua, hata kabla sijajenga nyumba ya kifahari, kabla hata sijaanza hii mission ya kuhubiria watu baraka ambayo Mungu ameweka ndani yangu, kuna wenye wanajua venye nilikuwa.
Yes. Yes.
Walipokuja wakaona nyumba ambayo Mungu amenipea ya kifahari, wakasema kweli kuna Mungu. Lakini mimi nilijua kwamba sikupewa tu, sikuwa napatiwa tu ili nijienjoy peke yangu. Nimepewa ikiwa kama ile ya kuonyesha kwamba nikihubiria watu baraka watabarikiwa.
Yes.
Kwa sababu kwa mauzo watu walikuwa wanashangaa, huyu jamaa akienda kazi, watu wanasema ni kugumu, lakini mimi nikufungua, kwa sababu kuna malaika yuko ndani yangu ametumwa ili nibarikiwe, ili niende nibarikishe watu wa Mungu, na niamini kwamba Mungu ako na baraka ambazo anapea watu wake. Nilikuwa nauza mauzo ambayo watu walikuwa wanashangaa.
Yes.
Wana watu wa pesa zenye nimepata pesa mingi zaidi. Kwa nini Mungu alikuwa anafanya hivyo? Kwa ajili yako. Aliniambia usijaribu kuzunguka kwa nyumba, usijaribu kujikeep busy sana. Kila kitu ambacho ulikuwa unataka, gari ulipata, nyumba ulipata. Sasa mimi sikukubariki ukae hivyo, nilikubariki ili ubariki watu wangu watakaoamini neno langu lenye nimeweka ndani yangu, ndio wabadilishie maisha.
Amen.
Kabla sijaenda sana, ninajua video ya kwanza haijakatika ama imekatika. Nataka niende katika ombi la kufunga mapepo ambazo zimekuwa zikihangaisha maisha yako. Wewe ambao uko hapo nyumbani, wewe ambao uko kanisani, wewe mwenye utapatana na video hii, nimetumwa kwa ajili yako.
Yes. Yes.
Ujumbe wangu huu sio wangu, mimi wangu uliletwa na nikalilia Mungu akateremsha malaika akanipa baraka ya ajabu.
Yes.
Mimi sio wa kawaida sasa hivi, hakuna haja nikudanganye. Mimi sio wa kawaida. Utakapojua maisha yangu utajua sio wa kawaida. Na Mungu amefanya hiyo yote ili nikufikie, nikufikishie ujumbe huu wa baraka.
Nataka niingie katika ombi la kufunga spirit ya umasikini ambayo ilikuwa imetagetiwa kwamba itakuhangaisha wewe na uzao wako. Niikatashe na niifunge kama Mungu alivyoniamuru. Itaonekana ni kawaida tu, ni jambo tu la kawaida, lakini kubali ama ukatae, hii kamba imegharamikiwa na ni kamba ambayo iko na madhabahu ambayo si ya kawaida ya kufunga mapepo, ambapo hata nikihubiri nayo sasa hivi sitawahi hubiri nayo tena. Hii inaenda kuifungia mahali na ninaifunga permanent. Labda bahati mbaya tu mtu apatane nayo wenye nimekuambia, kwa sababu mtu atakayefungua vifungo vitatu ambazo nitakuwa nimefungua hapa, nimefunga hapa, atakuwa amefungulia pepo za umasikini kwa maisha yake ambazo nilikuwa nimezifunga kutumia nguvu za kibinguni ambazo Mungu amenipea.
Amen.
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 Kwa hivyo ukiwaiona kamba kama hii, tahadharisha hata mtoto yako usiwaifungua kamba kama hii. Hata mimi penye naenda kuiweka nyumbani, naiweka na ninaifungia, kwa sababu inaweza fanya jambo ambalo sio la kawaida. Na kupitia imani nimekwambia, ninapohubiri tena sitahubiri na hii kamba, nahubiri na another one, kwa sababu hii itakuwa imewekwa safe kwa sababu ya kufunga zile pepo ambazo zilikuwa zinakuhangaisha. Nitaenda katika maombi ya ninaomba watu wainuke kwa miguu yao, niombe na nifunge pepo zote za wenye wako kanisani na za wenye wako nyumbani ambao wanatazama video hii. Tufunge pepo za wale watakaoamini. Ni yule wa kuamini peke yake, hatutakulazimisha wewe utakaoamini neno la ujumbe huu ambao Mungu ameweka ndani yangu kupitia malaika wake na akanituma kwake, na ukanipata kwamba umepatana na mahubiri haya ama umepatana na neno hili, wewe ndiye utakombolewa, wewe utakayeamini katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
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 Na kabla hatujaenda sana, nataka tuinuke juu, niombe ombi hili ili nifunge hizi mapepo katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes. Amen.
Kwa yeyote atakayeamini, nafunga hizi mapepo sasa. Hebu inua mikono yako juu, amini na usiogope hata jirani yako mwenye ako hapo mwenye anashangaa, hata kama uko hapo na saizi ama ukipatana na hii video upate kuna mtu, hebu amini ili hata Mungu akiwa mbinguni aone kweli huyu mtu aliamini kwamba neno la malaika nabii Samueli wa pili ni lake, neno la angel prophet Samuel the second ni lake. Ameamini na amefuatilia na amelipokea kwa moyo wake. Atakayepokea, atakayeamini, huyo ndiye atakayekombolewa.
Amen.
Bila Ibrahimu kujua, akabaki amebarikiwa, hata kama bibi alikuwa na shida ya kuamini. Malaika tu waliona wawache hiyo baraka kwa hiyo nyumba, kwa sababu mzee ndiye alikuwa amewafurahisha. Na hakika leo hii sisi ni uzao wa Ibrahimu, wewe ni uzao wa Ibrahimu. Hakika huyu ni Mungu wa ajabu, akituma mteule wake, akituma ujumbe wake katika maisha yako, usiukatae. Kama mimi ningekataa ujumbe wake katika maisha yangu, ningekuwa masikini wa mwisho duniani. Lakini kwa sababu ya kusikiza sauti za Mungu na kufuata venye ananiambia, sasa niko vizuri na ninashukuru Mungu wangu kwa kunitenda mema. Nataka uinue mikono yako hivi, niombe ombi hili.
Yes.
Hata video hii katika uangalie part 2, kwa sababu itakuwa na part 1 na part 2. In case hiki katika uangalie part 2 kwa YouTube ama kwa channel ambayo utaipata, ufuatilie upate ile ambayo inamalizia. Kwa ajili maombi haya ni yako, neno hili ni lako katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni,
Yes.
ninakushukuru kwa ajili ya kukubali kunipea neno la baraka kwa watu wako ambao wataamini neno lako.
Yes.
Mungu wangu, wewe ambao umenituma mimi malaika wako nikuje niwabariki watu wako duniani watakao kuamini na kutii neno lako. Ninakuomba sasa na kukuita mfalme wa ajabu, ukatashe mapepo hizi ambazo zimekuwa zikifunga huyu mteule, zimemfunga yeye na zimeamua kwamba hata uzao wake utapitia katika maisha mazito.
Ndio Jehova. Katika jina la Yesu.
Mungu wangu uliyenituma, ninaitisha sasa hizo nguvu zako ambazo ulinipromise ukaniambia wakati wowote nitakaposimama kwa madhabahu ama mahali popote nitakapohubiri neno lako ambalo umeweka ndani yangu, kwamba utateremka na utafunga zile mapepo, na nitalitii jina lako na neno lako ambalo umenipea mamlaka kutoka katika ufalme wako wa mbinguni.
Yes. Yes. Yes.
Kwa mara ya kwanza ninafunga pepo zote ambazo zimekuwa zikihangaisha huyu ndugu na huyu dada.
Yes. Nazifunga kwa jina la Yesu.
Kwa mara ya pili ninafunga pepo zote ambazo zimekuwa zikifuata huyu mteule mwenye ameamini neno lako la malaika wako.
Katika jina la Yesu.
Ninafunga pepo za umasikini kwa huyo mteule mwenye ameamini neno lako la malaika wako nabii ambao umemtuma ulimwenguni kwa ajili ya kufunga mapepo za umasikini katika wateule watakaoamini neno lako.
Oh Yesu. Katika jina la Yesu.
Hizo mapepo hazina mamlaka tena, hazitawahi kufuata huyu mteule tena. Ni asante Mungu wa mbinguni kwa ajili ya kuweka neno lako la baraka ndani ya Angel Prophet Samuel the Second.
Yes.
Ninakushukuru Mungu wangu kwa ajili unapotuma mjumbe wako unamtumana kwa watakaoamini. Wache yeyote atakayeamini neno lako asibaki vile tena, lakini abadilishiwe maisha yeye pamoja na uzao wake, katika jina la Yesu Kristo ninaomba pia ninakushukuru.
Amen.
Amen. Pigia Yesu makofi mazuri, pigia Mungu makofi mazuri, kwa sababu amekomboa mtu mwenye maisha yake ingekuwa ya kuhangaika.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Amekomboa mtu mwenye angeishi kuhangaika, yeye pamoja na uzao wake.
Oh Yesu.
Kuanzia dakika hii, huu mtu amekombolewa.
Oh Yesu. Oh Yesu.
Asante Mungu kwa huruma zako, asante kwa huruma zako, mfalme wa ajabu, nakushukuru.
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
Asante Mungu wangu, asante kwa ajili ya wale ambao wamekuamini.
Asante. Oh Yesu.
Asante Bwana wa mabwana kwa kuhurumia ambao wanakuwa na imani.
Oh Yesu.
Asante kwa kuhurumia wale ambao wanaamini neno lako.
Oh Jehova unastahili.
Ni asante kwa sababu Mungu wangu umewahurumia na ukaona tu wafikiwe na ujumbe huu.
Oh Yesu.
Na kushukuru na kuinua.
Yes.
Hakuna wa kufanana na wewe. Pokea sifa, pokea utukufu. Ulininasua katika maisha ya umasikini na umeamua pia kunasua huyo atakayeamini neno ambalo umeweka ndani yangu. Mungu wangu, kumbuka mteule huyu, kumbuka huyo ambaye ameamini.
Oh Yesu.
Wacha siku moja ashuhudie katika madhabahu yako.
Oh Yesu.
Wacha siku moja hata ujumbe unifikie kwamba huyu mtu aliinuliwa.
Oh Jehova.
Wacha siku moja apate nafasi ya kutoa ushuhuda mbele ya wengi, ili ufalme wako wa mbinguni upate kuinuliwa na hata zaidi. Katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru kwa ajili ya kukumbuka wateule wako. Asante Bwana wa mabwana, kwa sababu hawatateseka tena, hawatateseka tena. Nimekushukuru katika